Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu ala ni'mati al-islam wal iman. Wa lakal hamdu an ja'altana min ummati Muhammadin alayhi salatu wassalam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallahi, inni usikum wa nafsi bitaqwallah. Yaqulu Allah ta'ala fi muhkam kitabih: wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Wa qala ta'ala: wala takunu kalladhina nasu Allaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Ikhwatul Islam wal iman, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika Uislamu, hadha nidaun ila kulli ikhwanina, huu ni wito kwa wale ndugu zetu wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha kuweza kuitembelea nyumba yake takatifu ya Makka. Akhil Haji al-Karim, ewe ndugu yangu uliopata fursa ya kwenda kutekeleza ibada ya hija, thabbatani Allahu wa iyyaka ala alhaqi, Mwenyezi Mungu atuthibitishe sote katika haki. Baada an manna Allahu alayka bi ni'matin adhima, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutunuku kwa neema iliyo kubwa sana. Tadhakkar, kumbuka wakati pale ulipokuwa ukiyaaga maeneo matakatifu ya Makka, wakati pale ulipokuwa ukiaga nyumba takatifu ya Makka, madha alladhi istash'arta, kitu gani ambacho ulichokuwa ukihisi? Wa anta tatahayyu limughadarati tilka ar-rubu'i at-tahira, wakati ilipokuwa sasa unajiandaa kurudi katika maeneo yale matakatifu. La shaka, hapana shaka kwamba ulikuwa ukiaga katika maeneo yale matakatifu kwa moyo uliokuwa una huzuni kubwa sana, na hasa hasa kwa wale ambao waliokuwa wamefanya ibada kwa lengo la kumtakasa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala na kutaraji malipo kutoka kwake. Tadhakkar, kumbuka vile vile kwamba ulikuwa unafanya ibada katika maeneo matakatifu, ibada ambazo zilikuwa ni mudhaafa hasanatuha, malipo yake alikuwa mara nyingi sana unalipwa. Swala moja ambayo unaiswali katika mji wa Maka unalipwa sawasawa na swala za misikiti mingine mara 100,000 zaidi. Hadhihi almawasim alqurbat, yani nyakati hizi ambazo zimekupita uliokuwa ukizitekeleza kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiya lahdhatun adhima, ni nyakati zilizokuwa tukufu sana kwako wewe. Umerejea katika mji wako baada ya kusimama Arafat, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia, ishhadu ya malaikati anni qad ghafartu lahum, shuhudieni enyi malaika wangu kwamba hawa waliosimama katika hichi kiwanja nimeshasamehe madhambi yao. Fatarji'u ila watanika ka yaumi allati waladatka ummuk, unarejea katika mji wako hali ya kuwa kama kwamba umezaliwa kutoka katika tumbo la mama yako. Fahiya ni'matun adhima, ni neema kubwa sana hiyo. Fakaifa takunu haluka idha raja'ta ila watanika, vipi sasa itakuwa hali yako pale ambapo utakapokuwa ushafika katika mji wako.
Iftah safhatan jadidatan fi hayatik, fungua ukurasa mpya katika maisha yako. Litanala sifatu ahli alhaji almabrur, ili uweze kupata sifa za wale watu ambao waliofanya hija, hija yao ikawa imekubaliwa. Faqad qala al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah, al-hajju al-mabrur, hija iliyokuwa imekamilika, hija iliyokubalika, dalili yake ni kitu gani? Huwa an yarji'a sahibahu zahidan fi dunya wa raghiban fi al-akhirah, ni yule mtu ambaye atakayekuwa amehiji akarejea katika mji wake hali ya kuwa ameipa mgongo dunia na akawa na raghba ya akhira. Hiyo ni dalili ya yule mtu ambaye amefanya hija alafu hija yake ikawa ni mabrur. Waqala ba'dhum, na baadhi ya wanazuoni wamesema, min alamati alhaji almabrur, miongoni mwa dalili na alama za hija iliyokubalika, inna dhalika yadhharu biakhirihi, hali hiyo inadhihiri pale mwisho wa ibada hiyo ya hija. Fa in rajaa khairan mimma kana, ikiwa atarejea hali ya kuwa yuko katika hali nzuri zaidi kuliko vile alivyokuwa mwanzo, arafa annahu mabrurun, basi atatambua kwamba kweli hija yake ilikuwa yenye kukubalika. Wa inna min alamati qabuli alhasana, na katika alama zinazomjulisha mtu kukubalika kwa tendo lake jema alilofanya, at-tawfiq lilhasanati ba'daha, ni Mwenyezi Mungu kukuwafikisha na kukupa wepesi kuweza kufanya mema baada ya lile jema ulilofanya. Wa min alamati adamu qabuli alhasana, na katika dalili za kutokukubaliwa jema lako ulilofanya ni an tatba madha an tutbi'a sayyi'a au an tutbi'a bisayyi'a, ni ukafuatiliza baada yake jambo lilokuwa sio zuri au mabaya. Fala takunu kallati naqabat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, basi msiwe kama yule mwanamke ambaye alikuwa anafanya kazi ya kufuma nyuzi, zikisha kukamilika nyuzi zile anafanya nini? Anazifumua tena upya baada ya kuwa tayari ameshapata tabu kubwa sana. Na wewe ushakwenda kutengeneza akhera yako, ni sawa sawa na mtu ambaye ametengeneza jengo lilokuwa zuri halafu akaliporomosha lote. Kwa hiyo usiwe ni sawa sawa na yule mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpigia mfano kwamba unapanda katika daraja zilizokuwa za juu, halafu unakuja kufanya jambo lilokuwa dogo linakuangusha, unakuwa miongoni mwa watu wa chini kabisa. Fala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, usiwe kama yule mwanamke ambaye alitumia muda wake usiku na mchana, halali kutwa na kucha, anakesha, anashona, akishona tena, anafuma, akifuma tena. Baada ya kukamilisha kufuma kwake, anakaa anafumua zile nyuzi zote, na inakuwa kwamba amepoteza muda wake wote ule. Hii ni sawa sana mtu ambaye alikuwa anafanya mema, halafu baada yake faatba'a sayiati ba'daha, akafuatiliza aliyokuwa sio mazuri baada yake. Waalam akhi alhaj alkarim, tambua ewe haji ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa nafasi iliyokuwa kubwa sana, amekuchagua miongoni mwa waja wake na akawaacha wengi tu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaumba viumbe vyake, lakini baada yeye ndio huwachagua baadhi ya waja hawa akawafadhilisha kuliko wengine. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufadhilisha kwa kukupa neema ya kwenda kuizuru nyumba yake takatifu. Mwenyezi Mungu insha Allah akujalie miongoni mwa wale ambao atakuwa kwa misimamo inshallah na ibada za baadaye. Kwa hiyo tambua kwamba anna dawamuka fi ta'ati llah, kudumu kwako katika taa na katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa miftahu falahuka fi dunya wal akhirah, ndio ufunguo wa kufaulu kwako hapa duniani na kesho akhira. Hata kama itakuwa matendo unayofanya ni kidogo, lakini kule kudumu tu kwa matendo mema, basi ni alama tu saada, ni alama ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu walioko wema. Fa fi sahihaini, katika hadithi iliyopokewa katika kitabu cha Imam Bukhari na Imam Muslim, an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat, kutoka bibi Aisha radhi za Mwenyezi Mungu kwamba amesema, qultu au suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul a'mali ahabbu ila Allah ta'ala, ni matendo gani ambayo anayapenda zaidi Mwenyezi Mungu mtukufu? Qala adwamuha wa in qalla, anasema Mtume akajibu kwamba ni yale matendo mema yenye kudumu hata kama atakuwa ni machache.
Wa kanat ummul mu'minin radhiyallahu anha idha amilat al-amal lazimathu, na alikuwa ummul mu'minin Aisha anapoamua kufanya amali yoyote ya khairi, basi hujilazimisha na kuidumisha amali hiyo. Famin alamati salah almudawamatu ala ta'ati llahi wa in qallat. Kwa katika alama za mtu kwa yeye ni mtu mwema ni kudumu na taa, hata kama taa ile itakuwa ni ndogo sana. Fa alaika ayuha almu'min wa ayuha alhaj, kwa hiyo ni juu yako wewe mu'min na wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekupa neema ya kuweza kuitembelea nyumba yake takatifu ya Makka, kuweza kujifungamanisha na matendo mema ambayo anayapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asallahu an yaktuba laka husna alkhitam, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuandikia mwisho mwema kwa sababu ya kufanya hivyo. Wa an yaktuba laka barakata alhajj, na vile vile akakuandikia vile vile baraka ya hiyo ibada ambayo umeifanya ya hija. Waqad kana sallallahu alayhi wasallama, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yasta'idh billahi ta'ala min taghayyur alhal, akimuomba Mwenyezi Mungu na akijikinga na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kule kubadilika hali yake. Fakana yaqulu sallallahu alayhi wasallama, a'udhu bika min alhur ba'da alkur, yani madha aziyadatu wa an-nuqsan ba'da ziyada. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anajikinga, anamuomba Mwenyezi Mungu sana Subhanahu wa Ta'ala kwamba isiwe kwamba tayari ameshafanya amali njema kwa wingi halafu baadaye ikawa akashuka mpaka akawa miongoni mwa watu wa chini kabisa. Kwa hiyo na sisi vile vile tuzichunge ibada zetu. Qala al-Imam al-Hasan al-Basri, idha nadhara ilayka ash-shaytan, kwa sababu tabia ya nafsi, an-nafs tuhibbu al-kasal wa tuhibbu ar-raha. Nafsi kawaida inapenda uvivu na inapenda starehe. Hii ndio maumbile ya nafsi. Kwa hiyo nafsi yako usiipe nafasi ili kwamba shaitani akaweza kupata njia ya kukulaghai na kukutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri yaqul, idha nadhara ilayka ash-shaytan faraaka mudawiman fi ta'ati Allah Ta'ala, ikiwa shaitani atakutazama na akawa anakuona kwamba wewe unadumu katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fabaghaka wa baghaka, anakulingania na anataka uwe miongoni mwa wewe, miongoni mwa wao, lakini unapokuwa katika msimamo basi anafanya nini? Rafadhaka, anakuacha na njia yako, unaendelea kufanya mambo mema. Wa idha kunta madha marratan hakadha wa marratan hakadha, lakini ikiwa mara leo hivi na mara kesho hivi, madha tamaa fika, basi hutia tamaa kwamba na wewe unaweza ukawa miongoni mwa wafuasi wake. Fajahid nafsuka, kwa hiyo pigana jihadi na nafsi yako, ilazimishe nafsi yako katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa tayari ushapoteza muda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maeneo ambayo ni matakatifu kabisa. Qala ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wa qala ta'ala, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Na vile vile usiache vile vile kukithirisha sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua za khairi, ili kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kukudumisha kuwa miongoni mwa watu wema na uwe vile vile miongoni mwa wale ambao watakaokaa katika misingi ambayo anairidhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyokuwa akiomba Mtume sallallahu alayhi wasallama. Aliulizwa mara moja Ummi Salama, ni dua gani ambayo anaipenda Mtume kuiomba sana anapokuwa nyumbani kwako? Ummi Salama akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba, ya muhawwil ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ewe yule ambaye mwenye kuzibadilisha nyoyo za watu, basi uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Ummi Salama anamuuliza, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa nini unapenda kuomba dua hii sana? Mtume anamjibu, anamwambia, innahu laysa adamiyun illa wa qalbuhu baina isbi'aini min asabi'i Allahi ta'ala, hakuna mja yoyote isipokuwa moyo wake huwa uko katika himaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman shaa aqama wa man shaa azagha, atakayempenda katika waja wake basi anampa msimamo, na atakayekuwa miongoni mwa wasiokuwa hao basi atapotea. Wa iyyaka an tanzura ila nafsika nadrata ahli al-ghurur, Najiepushe sana kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukirimu kwa miongoni mwa watu ambao wamekwenda kuiona nyumba yake takatifu ya Maka, ukaingia katika watu au kundi la watu ambao wenye kujizuzua nafsi zao. Kuna baadhi yetu Mwenyezi Mungu ametupa ikram, ametukirimu, tumekwenda kufanya ibada ya hija, halafu tunaona kwamba ati kwamba tayari sisi tushakuwa miongoni mwa watu wa peponi. Tunazisahau nafsi zetu kwa kuwa unaitwa alhaji. Kwa hiyo wa iyaka, ole wako sana ukaingia katika kundi la watu ambao wenye kujizuzua nafsi zao kwa kuitwa jina la nani? La alhaj. Japokuwa ni manqaba adhima, ni daraja kubwa hiyo ambayo umeipata, unatakiwa wewe uifanyie hirs, uichunge sana. Anasema bali ukithirishe dua na kutadharra mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akudumishe katika mambo ya kheri, kwani tambua kwamba hutoweza wewe kuishukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amali ndogo ndogo ambazo unazifanya. Na ukitaka kujua kwamba kweli sisi hatuna amali njema, watazameni na mawqif za watu waliopita nyuma. Anasema katika maneno yaliyokuwa mazuri kabisa ya mtu kuzingatia ni maneno ambayo yamepokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhu, alikuwa akisema arrakib kathirun walhaju alqalilun. Anasema waliopanda vipando na waliosafiri kwenda kufanya ibada ya hija ni wengi sana, lakini wale waliokuwa mahujaji wa kweli ni kidogo. Wengi wetu tumeacha miji yetu, tumefunga safari, tumeenda kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, tulikuwa na nia khalisa? Tulikuwa na nia za kweli katika ibada zetu? Au ulikuwa umekwenda kule kwa lengo kwamba uambie kwamba wewe haji? Au ulikuwa umekwenda kule kwa lengo kwamba wewe kwamba ni sum'atan wa riyaan, kujitakasa na kujionyesha tu? Kwa hiyo Ibn Umar alikuwa akiwaona wale mahujaji wanaporudi tena katika zama zao wao, wakati wao masahaba, seuze tena wakati wetu sisi sasa hivi tutakuwa tuko hali gani? Wakati wao alikuwa akisema hivyo Ibn Umar, arrakibu kathirun, wenye kufunga vipando vyao wakaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu katika ibada hii ya hija ni wengi sana. Lakini anasema wale ambao walikuwa wamefikia daraja ya ile wale ambao waliofanya ibada ya hija hawa ni kidogo sana. Fakam min hajin adda hajjuhu hadha al'am, inawezekana ikawa wako mahujaji wengi ambao Mwenyezi Mungu amewapa fursa wameenda kutekeleza hija zao katika mwaka huu, au anapata fursa kila mwaka kwenda kutekeleza ibada za hija, lakini mtu kama huyo anaporejea katika mji wake, yaudu ila madha, ila sabiqi ahdihi, anarejea kama vile vile alivyokuwa mwanzo, hana tofauti na mtu ambaye alikuwa hakupata fursa hiyo. Waliyadhu billah. Anaendeleza kukata watu jamaa, suul muamala maa alqaribi walbaid, muamala wake na maisha yake ni mabovu baina ya jamaa zake na watu wa mbali. Yaakulu amwala nnasi bilbatil, anaendeleza kula mali za watu katika njia iliyokuwa sio sahihi, anaendelea kumdhulumu huyu na kumdhulumu huyu. Fa aina hadhahu min alhaji, huyu je, hadhi yake na nafasi yake ya hija leo iko wapi? Imekuwa hija yake ni ibada am ada? Amekwenda kufanya hija kwamba je ni ibada au amekwenda kutekeleza ada kama ambavyo wanavyokwenda watu wengine? Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao waliofanya ibada na zikawa ibada zao ni makbula, na atujalie vile vile hija zetu iwe ni hija makbula na mabrura. Wanidaul akhir, na wito wetu wa mwisho kabisa, watukaribia kuja mwaka mpya, sana hijiria jadida. Mwenyezi Mungu inshallah as'ada Allahu awqatana, Mwenyezi Mungu ajalie wakati wetu ni wakati wa khairi na wenye furaha. Tunauacha mwaka huu wa 1439, tunaukabili sasa mwaka 1440. Pengine tunategemea siku ya Jumanne hapa itakuwa tayari ni mwaka mpya. Kwa hiyo nahtafilu bi sanatin jadida, tunafurahikia kuingia kwa mwaka mpya, lakini alaika an tuhasiba nafsak, lazima ujihesabu nafsi yako kwanza, jitie katika mizani. Na ndio mja anavyotakiwa anapokaa akaabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inapomaliza biashara yake kwanza akae atazame ni kitu gani ambacho amekichuma, faida gani ambayo ameipata. Kwa hiyo jitathmini wewe, mwaka huu unaomaliza umefanya kitu gani ambacho anakiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Umefanya amali gani kubwa ambayo anaipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Umefanya amali kubwa ambayo unahisi kwamba amali hii huenda ikawa ndio sababu ya kuniingiza mimi peponi. So tunakubaliana Kwamba hakuna mja yoyote ambaye anaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biamalihi, kwa matendo yake, wa innama tadkhulul jannata birahmatillahi ta'ala, unaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu kwa rehema za Mwenyezi Mungu, lakini amali zina nafasi yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha tufanye mema, akatuambia ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Na ndivyo alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi sana katika Qur'ani. Unapofanya baya basi fuatiliza mema, hasa kwamba lile jema utakalolifanya litafuta lile baya ambalo limetangulia. Mwenyezi Mungu inshallah tuthibitishe kwa miongoni mwa wale ambao waliokamilisha mwaka huu, mwaka uliopita katika amali zilizokuwa za kheri na zile amali ambazo malipo yake tutakuja kuona katika mizani hasanati na yaumul qiyama, na tupe taufiki vile vile katika mwaka ujao tuwe miongoni mwa waja wake ambao watakaokuwa min akmalil kummalin, waliokuwa miongoni mwa waja ambao waliokamilika na watakaopata daraja na msamaha wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Faqala 'azza min qa'ilin 'alim ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Fama madha hatta aqama ad-dina fasara sahlan wadihan mubina falam takhaf ummatuhu futuna bal usimu fil jam'i an dalali. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidaya mulki Allah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, fa ya ibadallah inni usikum wa nafsi bitaqwa Allah, taqwa ilahul alamin, fa innaha 'izzun wa hirzun fi dunya wal marja'i, fiha ghina ad-darain fastamsik biha walzam tanal ma tashtahihi wa tadda'i. Wa'lamu ya ibadallah anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati musabbihata bi qudsihi faqala mukhbiran wa amiran lahum takrima inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن أصحاب رسول الله أجمعين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأعل كلمتك إلى يوم الدين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم الطف بنا واحفظنا والمسلمين.
اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ربنا يا الله، يا من لا يدعى بهذا الاسم سواه، يا من ليس لنا غير إله، تب علينا توبة نصوحا وزكنا بها جسما وقلبا وقالبا وروحا. اللهم اجعلنا من أهل السعادة، اجعل في رزقنا سعة وزيادة، اختم لنا بالشهادة. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اجعل أمورنا كلها سهلا. يا ميسر كل عسير يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها وبصير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات. اللهم إن هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد عليك التكلان. إنا لله وإنا إليه راجعون. آواكم الله، نصركم الله، أيدكم الله، حفظكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله.